Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Jina naitwa Shabani Hemedi Ali, ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Wewe unashabikia katika tawi gani?
Nashabikia kutoka tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi.
Unauzungumzaje mchezo wa leo dhidi ya nani hawa Lipuli FC?
Mchezo wa leo nauzungumzia, kitu cha kwanza utakuwa mgumu. Sababu nadhani ligi hii sasa hivi kila mtu kasajili, na tunaheshimu sana Lipuli. Kwa sababu Lipuli ni timu ambayo ina wachezaji wazuri na wao wamekuja kupambana. Kuna beki zao mzuri, golikipa wao mzuri, forward, viungo wote safi, na uhakika leo mpira utachezeka vizuri. Lakini Simba nadhani lazima inaweza ikapata ushindi kwa sababu Simba timu yao wachezaji wako vizuri zaidi ya Lipuli. Hata kama na wao wamefanya usajili uliokuwa uko vizuri. Mi nadhani wachezaji wa Simba wote ni bora. Hamna mchezaji ambaye alosajiliwa akawa yeye sio bora. Ila wachezaji wote ni bora, ila kuna wengine tu majeruhi. Labda viongozi waangalie pale kwenye majeruhi ya muda mrefu, waangalie ni sehemu gani watajazia, lakini wachezaji wote bora. Lakini mimi katika ono wangu nilivyoona, Simba ina wachezaji wengi viungo, lakini kuna kiungo mmoja Ndemla nadhani kaondoka, kashaenda, ameenda Sweden, sio hapa, ameshafanya majaribio kafanyikiwa. Ina maana ingewezekana sasa hivi wangetafuta kiungo mwingine wakaenda kujazia, na wangetafuta striker ambao yani inapambana ile. Mastriker wapo Simba kweli sikatai, lakini watafute striker ambayo inapambana kama vile John Bocco.
Naitwa Fatma Soda, natokea tawi la Mpira Pesa, nategemea ushindi siku ya leo.
Simba sasa hivi imekuwa na ushindi wa kusuasua sana. Mechi zenu takriban ya tatu hapa mnapata goli moja moja na mlianza kwa kasi nzuri zaidi. Wewe kama shabiki wa Simba unalizungumziaje?
Hayo ni matokeo tu ya mpira. Kuna kufanya vizuri na pia kuna bahati mbaya, lakini mechi ya leo nategemea ushindi tu, sina kingine zaidi, nategemea ushindi.
Mimi kwa jina naitwa Hatibu Bakari, ni wanachama wa Simba Sports Club kupitia tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Swala kumwacha mchezaji hilo liko nje ya uwezo wangu. Hilo swala la mwalimu na viongozi. Hilo siwezi kulitolea ufafanuzi. Najua Simba imesajili kikosi kipana, wachezaji wazuri na hapo mchezaji asofaa Simba. Mashabiki maneno mengi wanaongea, tumwachie mwalimu afanye kazi yake, tutastarehe. Simba timu kubwa. Simba timu kubwa, Simba iko mjini. Simba hailingani na wanakaa kwenye mabonde. Mvua kidogo tayari mafuriko. Usije sio timu kubwa. Tusubiri siku uone mpira uwanjani. Leo nawahurumia ndugu zangu kina Matola, Mlisaidi, wao ni walimu walipuli, kichapo watokula. Ukifanya masala watakuwa zaidi ya Ruvu leo.